Tamaduni yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipofika pale, Biblia inasema ya kwamba walipoangalia ile kaburi, Biblia inasema lile jiwe lilikuwa limebingirishwa na ule mwili ulikuwa hauko. Biblia inaendelea kusema ya kwamba walipoendelea kustaajabu, kukatokea watu wawili waliokuwa wamevaa nguo nyeupe, wakaanza kuonana na wale wanawake, wakawaambia, mbona mnawatafuta aliye hai katika wafu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka siku ya leo tukajifundishe jinsi ya kumtafuta huyu Yesu. Kina Mariamu Magdalena na Mariamu mamake Yesu walipokuwa wameingia wamefika pale kaburini, walikuwa wana matarajio yao kibinafsi kama kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu si kwamba Yesu alikuwa aendelee kubaki pale mahali, kwa sababu Yesu alikuwa amenena awali ya kwamba ataenda kukufa na siku ya tatu atafufuka. Basi hawa Mariamu Magdalena na Mariamu mamake Yesu na yule mamake kina Yohana alikuwa anajua ya kwamba Yesu bado yumo kaburini. Walikuwa wanamtafuta Yesu kwa muda ambao walikuwa wanautarajia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba ilipofika siku ya Jumapili, Yesu akawa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siratu mana kuna sadaka za shukrani, lakini kwako wewe unaona ni kuangamiza wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, siku ya leo, asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu anapatikana katika Galilaya hii. Mungu anapatikana katika madhabahu hii. Mungu anatafutwa mahali anapopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu unapomtafuta kule ambako unakujua wewe, hautamkuta na utaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kumtafuta Mungu kuna ambako tu manamba nasikira kutu fulani kwa anapatikana, nasikira kutu fulani kwa anapatikana, kunamtafuta unamtafuta dini na kuna muone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta muujiza kuna upate, kwa sababu unamtafuta Yesu hatu ambaho ni hafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamala kumuona Yesu Masihi, tafuta madhabahu ambayo inakusudia. Ndio neno la maza cha beleza kale wewe ndio neno kare ndio kale wewe tunaenda yani ni kabisa kabisa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kale wewe ndio neno kare tosha kigonya roho ya kale zako. Lakini kumbe wewe bado. Lakini ilikuwa ni changamoto. Tunapewa changamoto wakati huu. Kama ulikuwa umemshika Mungu kimlege mlege, kala wewe utangurira Mungu kimalenge malenge. Msulie Mungu kama wale wabe msibola takukale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto zinaweza kukufikia katika boma lenu. Inaweza kuwa wewe ndio Mkristo peke yake. Sasa kuna vita vimesimama. Usitingike mpendo, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Yesu amefufuka, yuko Galilaya.
Juu mbinguni Bwana akaona ya kwamba ni mpaka wa mwana wa Mungu akaweze kuwa, akakusanya wazee wa viti vyake vyote vya enzi na akakalisha, akasema, je, ni nani atakayeenda duniani? Kila mmoja akikala kwa msalaba, akiamba ni basi ndahenda utu, ndahenda utu besi wakanyonga. Bwana asifiwe. Ndahenda utu, ndakwenda mbele. Unajua kuna huduma nyingine ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe usihende. Una wachi yenyewe, una kasa na wachi yenyewe, una ndugu za wachi yenyewe, una baba za wachi yenyewe, lakini kuna wakati mwenga huduma inapita. Yesu akaona ni vyema Mungu aache kiti chake cha enzi aje hivi. Fitse we, fitse we. Ndaenda mlango.
Amen.
Muhoho yuyahu wakala were ni ambozwe tarehe ya mwezi wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Mulungu wakala mwaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ilipofika ya siku ya kule ofisini, Bwana asifiwe.
Amen.
Muhoho wambozwa ko mtsangani na kurehwa kuko. Bwana asifiwe. Na aryahu alalamishi k'amadzire bule siku hiyo. Bwana asifiwe. Vikara aryahu vilongozi a haryahu makigatsagula na makiamba kwa sababu hii kesi k'aina kugamamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yuyahu muhoho akihalwa akimbozwa kahi za ilo koti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hunamshukuru Mulungu.
Wow. Wow.
Kuryahu wakala si kwa nguvu za kwetu, lakini wakala ni kwa ajili ya Mulungu ndiye arehusika.
Wow. Ndio.
Hata mwana uya akidima kumbozwa kahi za kurya undani. Bwana asifiwe.
Wow.
Nashukuru akikala hata siku ya leo anasafiri kulenda sehemu za kwao, ikala ni sehemu za Ndarako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa kala Mulungu akala kwehezi kahi za mwana uya na akikala kupigania kahi za hali ya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninashukuru kwa ajili ya jambo hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mulungu anapakikuhendera jambo, nukale mut'u wa Bwana asifiwe.
shukrani. Amen.
Kwa hivyo nashukuru akikala mwana uya wa makwali kwa twaria akikala.
Alika Jesu.
Amen.
Jumapili rafika ukale harusini na kwenda kaimeni. Wanamtukuza Mungu, wanamuinua Mungu. Je, nimechukua salamu, utazipokea?
Amen.
Jana nikawa myeye kwa mafundisho, wakanipa.
Basi nikamfanyia maombi hiyo siku, akaniambia, "Nenda kwa mchungaji ukamwambia niombee." Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia, "Usiwe na wasiwasi, kwa sababu huyo mtoto ni mnadhiri wa Mungu. Ulimwomba kanisani na Mungu mwenyewe anaendelea kumpigania." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikamfanyia maombi, akasema, "Basi nikija nyumbani, mimi nitakuja mpaka nyumbani uje unifanyie maombi, maana nimeambiwa nirudi tena kule General." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaja tena hapa kwa madhabahu na nikaja kumfanyia huyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho yake kijana alipoenda, akaenda kupimwa yule mtoto, akaonekana si mgonjwa, amepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanasema, hata tulikuwa tunasema ukija tumlaze aendelee na oksijeni, kumbe mtoto huyu ashafunguka. Sasa utaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaja hapa tukamshukuru Mungu, maana Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuambia wapendwa wa Mungu, ukiwa na mahitaji, unapompatia Yesu Kristo, yeye anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna mama yangu mahali hapa, tulizungumza na simu, hata sikuwa kuonana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia na yeye akaniambia na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta baraka lakini hazipatikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo ameamua kuingia kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukwambia mama, umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile unachotafuta Mungu hatakuacha.
Amen.
Mzima, nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Masha. Nimetoka Mijomboni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja na mwanangu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo Mungu.
Amen. Mwite, mwite bwana. Bwanako yuko wapi?
Karibisha katika
Oh. Sasa, karibu sana ndugu. Karibu sana ndugu. Karibu sana, karibu sana ndugu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakusalimu kwa jina la Yesu. Hapa nilipo niko mbele za madhabahu.
Ndio.
Tulikuwa tulianza kumtafuta Yesu kitambo, na mwisho wake mwanzo wa mwaka huu tukaelekezwa katika kanisa ya Galilaya.
Ndio hapa.
Nataka Mungu atubariki katika hizo baraka zote ziweze kufunguka katika kanisa hii.
Ndio.
Kwa majina kamili naitwa Hamisi Daniel. Hapa mbele yangu nimesimama na bibi yangu ambaye tumetoka mbali tukiwa tunatafuta hizo baraka. Lakini baraka zote nataka ziwe mshindi katika kanisa ya Galilaya.
Ndio.
Ili tuweze kushinda katika kanisa zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisameheni, sikumwambia, lakini siku ya jana nilikuwa Mtangani, nilikuwa natoa mtoto wangu mahali pale, maana mimi ni Mcheremba na ni mtu wa Satani. Bwana asifiwe. Nikatoa mtoto wangu, alikuwa anaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikuweza Kuwa katika mafundisho nimeelekea mahali pale. Bwana mkanisa amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kwa wakati huu, kwa majina yangu, wale wageni ambao hawanijui, mimi naitwa Agnes Kazungu. Kazunguni ya zambana mara haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi huyu ni bwanangu, mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Agnes Kazungu. Ukisema Agnes Kazungu umenipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni Agnes Mweri, na ukasema Agnes Mweri hunipati. Mweri ni baba yangu, lakini natumia jina la mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu tu wazima, tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wageni karibuni, mjisikie huru, mjisikie mko nyumbani. Kwa hayo machache.
Bwana akanijibu akasema,
Njozi ufanye iwe wazi sana katika kibao, ili aisomaye apate kusoma kama maji.
Bwana akaniambia, iandike njozi hii ili aisomaye ipate kujulikana ikawe kama maji. Haleluya. Umefika hapo hivi?
Maana njozi hii bado kwa wakati ulioamriwa.
Hapa simama. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni wakati wa kusimama, maana Habakuku alisimama na akasimama akasema, ninamngojea Bwana atakaloniambia. Habakuku amesimama akamngojea Bwana atakalomwambia. Je, mimi na wewe leo tumesimama tunamngojea Bwana atakaloniambia, au tumesimama katika uchungu na huzuni na mawazo na fedheha na kazi nyingi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana amesimama katika zamu na anamngoja Bwana. Tutasimama na haki yetu tutapata. Mwambie haki yako itatoka. Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani? Na Biblia imesema mwenye haki atasimama na haki yako itatoka. Alika Yesu. Haki ya kwako kuanzia siku ya leo indaima. Lakini usimame katika imani, na unaposimama katika imani, Mungu anatenda makubwa. Haleluya. Mungu ana mipango na malengo na sababu na maisha yetu. Lakini je, tunaweza nini ndani ya Bwana? Haleluya. Tunaweza nini ndani ya Bwana? Maana Mungu ana mipango na maisha yetu. Na amesema tutasimama, tutakaposimama katika imani, tutasimama katika haki. Je, unaamini ya kwamba haki yako itasimama kwa ajili ya Bwana? Haleluya. Unajua ya kwamba haki yako itasimama kwa ajili ya Bwana? Haleluya. Ondoa vile vizuizi, maana vile vizuizi vidogo vidogo ndivyo ambavyo havitaachilia ndani yako uwe na imani, hata hii haki itaweza kusimama. Maana haki haiwezi
Shikana shikana, yaani mtu mwingine atengezi mpaka mwingine, si huwa inatendeka. Napenda kanisani basi labda tangulia sio labda oh bado ndamoza si labda tangulia na we sindano kama chena kashere basi labda tangulia msindano. Sasa Habakuki alipoona mambo haya akasema, no, mimi nitasimama katika zamu yangu kwa sababu nataka kuona haki yangu. Jina la Bwana na libarikiwe.
Ujue shetani naye ni mjanja, maana inasema ya kwamba na shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miiba, ambao kwamba wakishakulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hali ili hawa ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu wasikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengi zikiingia, hulisonga lile neno, likawa halizai. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, katika neno la Mungu jinsi linavyokuandaa, jinsi ambavyo limeingia ndani yako, unaweza kupambana na mambo ambayo ni ya dhiki, mambo ya shida, mpaka lile neno ukaona ya kwamba linakanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona lile neno ni kama ambao mhubiri labda aliyekuja kuhubiri wewe alikuja akakudanganya, kwa sababu unapitia na dhiki, unapitia na shida nyingi. Na ukisha kupitia na hizi shida nyingi, unaona ya kwamba hili neno unaweza ukasema, uokovu ni vipi? Naanza kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Wambe, mimi he. Maana anakuza ya shetani, hata kwamba unaona unaokongoni. Leo kwa sababu mao, ndio wasaka ni wewe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeshikamana na zile dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikulete kile kitengo cha muhimu sana. Yaani, si mwingine ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, ikiwa hujafikia hii ya taratibu, madhabahu hii haiwezi shindwa na kukuwekea hiyo taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mradi tu ufungue moyo wako na uulize Bwana, kiwango kile ambacho unaenda kumzalia Yesu Kristo kimefikia kiwango gani? Bwana asifiwe. Manake ni lazima ujipime. Ukristo uko na mizani. Lazima ujipime, ujue ya kwamba mimi katika huu Ukristo wangu nimefikia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine lile neno likipandwa, yule shetani akiliondoa, basi hata ule Kristo mtu anaweza auache kabisa. Anaucheka bado na huu Kristo. Kama wengine juzi nafikiri tulikuwa tunawaombea hapa, sema sinofokoka, lakini unaona miujiza, unaona mizigo moyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno limeondolewa na yule shetani. Lakini wewe muumini wa Galilaya, neno limepandwa katika udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama neno limepandwa katika udongo mzuri, je, linazaa namna